Tutakuwa na BSS, yani Bongo Star Search. Kwenye kichuo mimi ndo nitakuwa wawakilisha. Ya, nimejipanga kweli kweli. Kwa hiyo naombeni mnisikilize. Alhamdulillah, angeniua yule hasa mapenzi gani kupishana kama shule. Oh, kukumaliwa kushika usiku wa manane unikome, najua
Minapewa nyama, nyama kwa nyama, sijui wewe uko. Unaonaje nikiwakilisha mimi?
Wewe chawa wewe. Pisha bwana, unaona vibe. Toka bwana.
Lecture.
Habari zenu.
Salama.
Hongereni sana kwa kupata nafasi ya kujiunga na chuo chetu cha uchumba. Hampo hapa kwa makusudi wala kwa bahati mbaya. Mpo kwa jambo zuri kwa ajili ya kuisemea jamii yenu za siku za usoni. Niwakumbushe kitu. Hiki chuo kuna nguvu za serikali mbili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taasisi za kidini zimeungana kwa pamoja kuleta chuo cha uchumba kwenye nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kuangalia maadili yanaporomoka kwenye nchi yetu, watu hawataki kuolewa, pia kuna singomaza wengi mtaani, na pia vijana wanaolewa na mishangazi baada ya kuwa mabinti wenye levo yao. Na ndio maana taasisi za kidini zimeliangalia hili, zikashirikiana na serikali kutengeneza hiki chuo, na hiki chuo ni cha kwanza kwenye nchi yetu. Na mwaka huu ni mwaka wa kwanza, nyinyi ni first year wa kwanza. Na ndio maana ukiangalia madarasa yetu hajakaa sawa baadhi ya vitu, kama hapo hatuna ubao kwa ajili ya kuwa anaandika quiz, na ndio maana nitakuwa natumia quiz kwenye group la chuo, kwa utakuwa unachukua kazi hapo na unafanya. Unaona vizuri?
Ndio.
Kuna wakufunzi wengi sana tutakuwa nao hapa. Tunajifunza mambo mengi kubwa, tunajifunza nini maana ya uchumba, faida za uchumba na athara za uchumba. Na pia kwenye uchumba ni vitu gani ambavyo inatakiwa uvifanye. Mfano, nini maana ya uchumba? Kuna mtu anaweza kaeleza nini maana ya uchumba? Karibu.
Asante lecture. Mimi napenda mwanamke ambaye akitongozwa na mtu yoyote akubali, kwa sababu hata ikifikia kipindi cha kumuoa nikikwama kimaisha anisaidie, maana hao wanaume watakuwa wanamsaidia viera vichenchi chenchi.
Usijali, una tatizo kwenye akili yako, lakini kupitia kozi zilizoko hapa shuleni utapona. Hawa ndio wanapenda mishangazi, wanapenda kulelewa, ni mzembe huyu. Kwa hiyo utafundishwa. Mwingine wa mwisho kijana, nani anaweza akaeleza au akatoa maana nini maana ya uchumba? Yoyote ambaye anaweza kujaribu. Karibu binti.
Uchumba ni hatua ya kwanza kabla ya ndoa.
Tumpongeze. Amesema uchumba ni hatua ya kwanza kabla ya ndoa. Asante kwa kujaribu. Lakini maana halisi ya uchumba ni makubaliano ya watu wawili kuelekea ndoa takatifu, ndoa ya kidini, ndoa ya kiserikali au ndoa ambayo sio ya kiserikali. Tunaona vizuri? Kwa ili uitwe uchumba lazima watu hawa wawili, wa kiume na wa kike au binti na mvulana, wakubaliane wenyewe kuingia kwenye nini? Kwenye mahusiano. Na hayo mahusiano je, yana faida gani huko mbele? Wanaelekea kuoana. Kwa hiyo ni kosa na hauruhusiwi kuingia kwenye mahusiano na mvulana au na msichana. Hayo mahusiano hujui mbeleni kuna faida gani, yanaishia wapi. Na ndio maana hiki chuo kikafunguliwa kwa sababu ya kutoa elimu. Watu wanaingia kwenye mahusiano, haya mahusiano unaingia tu kwenye mahusiano, hamna hadi kama ya kuoana. Zeni mwisho wa siku baada ya kukaa kwenye mahusiano hata mwezi mmoja, anakupatia mimba, anakukimbia. Ndio maana tunapata masingomaza wengi, tunapata magonjwa. Unaingia kwenye mahusiano na mtu bila kumjua. Ndio maana unashauriwa kabla hujaingia kwenye mahusiano na mtu umfahamu kwanza. Sifa ya uchumba, it helps to know each other. Kwa hiyo unamfahamu mwenzako na yeye anakufahamu. Tunaona vizuri?
Ndio.
Na pia jambo lingine inakusaidia kujipanga, kujiandaa. We kijana, we binti, unaweza kaingia mahusiano na mtu ukampenda leo, ukaongea naye, akang'ang'ania chumbani kwako. Kinachofuata unamkimbia ulipopanga, unamwachia msala baba mwenye nyumba, anafanya anaanza kumshughulikia. Kwa hiyo tumekutana na kesi nyingi sana huko kwenye jamii, na ndio maana hiki chuo kipo kwa ajili ya kurekebisha hayo matatizo. Baada ya miaka miwili mbele, jamii yetu itabadilika, itakuwa katika mtazamo chanya. Umeona vizuri? Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana kwenye chuo chetu. Kikubwa tu uhudhurie kipindi, usikose hata kimoja. Kuna walimu wengi sana, kila mtu ana kozi yake, atakufundisha. Umeelewa? Na pia kuna vitu ambavyo utaambiwa usifanye kwenye uchumba. Mfano, tendo la ndoa haliruhusiwi kufanywa kwenye uchumba kwa sababu wanaofanya nani? Ni wanandoa. Maana uchumba si ndoa. Unaweza kaingia kwenye uchumba na mtu ukajiachia, akakupatia mimba akakukimbia, au malazi, kwa sababu hujajua hata afya yake. Kwa utajifunza vitu vingi sana. Mfano tu niulize jambo lepesi. Hivi ni sifa zipi wewe binti unanisikiliza ambaye unaweza kuvutiwa na mvulana hata kama kija kuchumbia unamkubalia? Na ni sifa zipi wewe kijana unanisikiliza ambazo zinaweza kukuvutia binti kwenda kumchumbia? Tuanze na vijana. Karibu.
Sifa ya kwanza, kupata mchumba ama kufunga ndoa awe na hofu ya Mungu.
Vizuri, tupigie makofi. Endelea kijana.
Alafu sifa ya pili, amheshimu mdogo na mkubwa, na sio mdogo tu na mkubwa pia awe msafi. Nikizungumzia msafi sio nje tu, mpaka ndani.
Vizuri, kaa chini kijana. Tumpigie makofi. Mabinti na wenyewe kidogo, jaribuni mmoja wawili. Ni sifa zipi ambazo zinakuvutia kabisa kijana akija kutuonyesha sema yes, huyu naweza nikubali anichumbie? Karibu.
Asante lecture. Mimi mwanaume ili anichumbie, anioe na wewe mume wangu, cha kwanza awe na pesa. Nikizungumzia pesa namaanisha sasampa. Kingine awe ni mtu wa bata, ananipeleka out Dubai, wapi, yani mambo ya bata ndio yale mambo yetu. Alafu awe mwanaume fulani hivi ana kipua fulani hivi kirefu kirefu, alafu asiwe mweusi asiwe mweupe, yani awe chotara fulani hivi, yani hata tukizaa mtoto anakuwa ni mtoto kweli. Alafu kingine napenda aniruhusu nivae vimini kama hivi, nivae suruali, vitopu, nisuke nywele mpaka kwenye mguu. Hata akiniachia hela ya kula, anachia kuanzia 100,000 na kuendelea. Mambo ya 10,000 sio shida zangu hizo. Na akiniachia hela sipiki wala nini. Na kula zangu chips na kuku, ndio mambo ninayotaka mimi. Ndio mwanaume ninayompenda huyo.
Vizuri, kaa. Jamani, hili darasa kuna watu wana matatizo ya akili, ila msijali. Mpo hapa kupata maarifa, mtajifunza na mtakuwa mnaisemea jamii. Tunaelewana vizuri?
Mko hapa kwa ajili ya kupata maarifa, mtakuwa mnaisemea jamii zenu siku za usoni. Mtajifunza mambo mengi sana. Mfano, sifa za binti lazima unajua kupika. Mabinti wale wengi wanawachia dada wa kazi. Ndio maana akiolewa kwenye ndoa anarudi kwenye mji zao, utampikia nani? Hujui kupika vizuri. Kwa hiyo kuna sifa nyingi sana. Kwa hiyo mtajirekebisha, utakuwa unajipima mwenyewe, je, ninafaa kuolewa? Nina sifa za kuwa mke wa mtu? Nina sifa za kuwa mke wa mtu? Nina sifa za kuwa mume wa mtu? Kwa hiyo utafanyaje? Utajipima. Kwa hiyo utadiscuss mambo mengi sana. Unaelewa vizuri? Ila kuna homework nimewaachia. Mtaangalia kwenye group. Afu zeni mkimaliza kuifanya, Siala ataniletea hizo kazi. Lakini si leo, mkaifanyie nyumbani. Clear?
Chuo cha uchumba kina balaa nyingi, vijana kwa wazee kujifunza tu.
Unajua bwana shemeji, inatakiwa sasa ujitahidi ili uweze kupata mwanamke aliye bora.
Hiyo. Kikweli bwana shemeji, nisiseme uongo.
Ndio.
Kule chuo asema lecture wako vizuri sana, wanatufundisha vizuri na tuko makini.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana bwana shemeji.
Na ndio usome kwa bidii, usikalie mapenzi.
Ah, mimi shemeji namwamini. Namwamini sana.
Kabisa kabisa shemeji.
Yaani shemeji yangu mimi ninakuamini vizuri sana.
Ndio.
Najua huwezi ukaniangusha.
Shemeji kama nilivyokuambia, yaani mambo.
Kweli kabisa.
Naona unachekelea tu na familia yako. Wakati mtoto wako yuko hospitali anapambania uhai wake. Hivi mwanamume una shida gani wewe?
Wewe, ninaomba uwe na heshima unapoingia kwenye miji za watu. Alafu hapa sio baani, uingie tu utakavyo wewe. Alafu swala la mtoto nishamalizana na dokta.
Dokta.
Yes.
Hivi mwanaume zipo kweli? Mwanao anahitaji furaha yako, anahitaji ufariji wako wewe. Unaongelea dokta? Mwanao anahitaji faraja yako. Watoto wengine wako huko hospitali na wazazi wao wanafarijiwa, ananiona mimi tu na manesi. Wewe uko hapa na familia yako unachekelea. Sasa niko hapa kwa swala hilo tu. Utaenda na mimi hospitali au nikatafute baba mwingine?
Mke wangu, ninaomba uniruhusu nikamwangalie mtoto kama hutajali.
Sawa mume wangu, naelewa. Nikutakie tu safari njema na kamsalimie mtoto wetu.
Wewe koma wewe, mtoto wetu ana nani? Ni mtoto wangu mimi na yeye. Twende. Lakini nini? Twende.
Nenda mume wangu, lakini wahi kurudi.
Kuhusu kuwahi kurudi sahau. Ana kazi za kufanya usiku. Twende.
Lakini
Chuo cha uchumba kina balaa nyingi, vijana kwa wazee kujifunza hatua za ndoa.
Dada. Asante sana kunipea kwenye chuo cha uchumba. Kwa kaika kama hizi, aisee mimi siwezi. Pole sana dadangu.
Na ndio usome kwa bidii, usije ukawa singomaza.
Kikweli lazima nisome kwa bidii. Lakini mimi shemeji yangu mimi namkubali sana. Ni kama Nyerere tu. Ana misimamo yake. Najua yuko upande wako. Hawezi kukuangusha.
Hata mimi pia namwamini, ndio maana sijataka hata kumzuia.
I say. Bianca, Bianca, acha basi Bianca. Bianca umeigiza, nimehisi kama vile mwigizaji kutoka dunia si ya wapi tu. Bianca, kumbe unajua kuigiza hivyo? Ah! Sasa kwani usiende sasa ukatafuta wasanii wakubwa ukacheza nao filamu?
Unajua nini babe?
Niambie.
Hiki kipaji ni kwa ajili yako tu.
Wacha we.
Yeah, maana nimekaa nyumbani nimeboeka nikakumisi. Nikawaza sijui nitakutoa vipi hapo nyumbani kwako.
Achana naye.
Unamfahamu?
Sawa.
Baby?
Yes.
Unajua mume wangu amesafiri. Mimi nikakumisi, napita hapo na ukuta umekaa na familia yako unacheka. Sasa nikawaza nitaingia na Fursa gani ili nikutoe pale? Ndio nikaja na hiyo mbinu sasa. Unajua mwenzako nimemisi vitu vyako.
Ni kweli hata mimi nakupenda sana. Lakini nataka unisisitizie kuwa mume wako kweli hayupo.
Ah, baby, hayupo, mimi nakuhakikishia hayupo bwana, twende. Mimi nimekumisi.
Basi usijali, tunaenda.
Kweli?
Kweli.
Kwa tutakuwa mpaka kesho.
Haswa?
Wow.
Yaani usija. Mbona sasa umebadilika tena Bianca? Nini shida?
Lakini we mke wako amekuambia uwahi kurudi.
Nisikilize. Sawa? Mke wangu mimi namudu. Kwa hiyo niachie mimi.
Kweli?
Kweli kabisa.
Basi.
Penzi yetu.
Kuhakikisheni muda ule ule tuliopanga.
Hakika sina kila kitu ni bie mwanangu.
White boy.
Oa.
Samani mara moja.
Oh, ngoja kachunge naye.
Mwanangu.
Toto hilo mwanangu.
Vipi?
Safi mambo.
Fresh.
White boy. Nilikuwa naomba kama ukimuona Sate, mwambie anipigie.
Poa.
Sawa.
Oh, Alamkisi. Oh, Alamkisi. Njoo basi.
Kuaminia wewe mzee lao. Inakuwaje?
Fresh.
Oh, mwanangu, mbona pigo za kike sana wewe? Mbona ongozana wanawake? Nishakwambia toka hosteli. Panga ghetto nje bana. Oh, hivi unajua nje sisi tuna fly, tuna enjoy, eh? Tunakula bata. Yaani tuko na mtoto badi. Chibu Dangote yani haujui. Eh? Chui na maanisha Rayvanny. Alafu leo sasa, leo kuna pale la hatari. Leo anakuja Chino wana man. Oh, unafeli mwanangu, sisi tuna celebrate, una bumbu au wewe umezoea vitoto hivi vya chuo mwanangu, hamnamo mfumo, lakini kule kuna pisi hivi.
Oh, wanasema hivyo tu mwanake. Nyapo sisi mnakula hadi mara mbili kwa wiki. Ila sisi kitaa tunakula kitu tunachokitaka, mfano baga, pizza, tambi, paka mee.
Na sio mee tu peke yake. Sisi tunakunywa tungi, tuna mwenzi ngwea kwa mitungi. Sikiliza. Na leo tunacheza mapiano. Wewe umezoea kusikiliza extra music. Mwanangu unafeli. Unafeli babu.
Sikilizeni niwaambie washikaji. Unajua mmeelezea sana furaha yenu, lakini hamjui upande wangu. Mimi napata furaha zaidi yenu. Napata furaha zaidi yenu nyinyi mnavyoelezea. Yaani ni kwamba mimi hosteli. Sawa? Sijui nielezeeje tu. Mida ya saa 1 hivi wakina Pamela, wakina Pinki wanakuwa wamevaa vitaulo hivi wanaenda kuoga. Yaani naangalia kila kitu, yani kila kitu. Mimi mwenyewe moyo wangu unasuzika. Unaona eh? Yaani moyo wangu unasuzika kabisa. Napata afya ya macho. Sio nyinyi huko mnaenda mnapali nini jasho kibao mnatoka mmechoka. Mimi kilaini laini tu.
Oh, asikia. Wewe unakula kwa macho, sisi tunakula kwa vitendo. Alafu leo unaingia viwanja au hauingii?
Hamjanishawishi bado, yani bado.
Sikiliza, sikiliza basi. Kukushawishi nini babu? Umesema unachungulia. Wakiwa umevaa nini? Taulo. Sasa kule mwanangu hakuna taulo wala nini.
Sikiliza.
Afu
Anavyosema mapaja, sisi kule tunakuta kabisa vibinti vimekaa mikata nini hivi. Unaangalia utakapotosha wewe.
Isitoshe mwanake, hapa ikifika saa 1 namcheki mlinzi na gobole lake tu hivi. Ila sisi huko kitaa mwanako ndo kwanza wewe misomisondo.
Umepigaje hapo?
Mnachokiongea sijakielewa kabisa hata kidogo. Hebu niacheni bwana, mimi niende hostel.
Oh, kama hujaelewa jikatae wewe, sio riziki kwanza.
Haya bwana.
Nenda bwana.
Unajua jamaa anapiga za kike sana huyo.
Achana naye.
Huyu jamaa snitch.
Kwa hiyo mipango sasa wanetu.
Chuo cha uchumba kina